Kinachodhaniwa kuwa ni utu wa kiutawala, na utu huo unaitwa demokrasia, ambapo kimsingi utu huo umetengeneza nafasi nyingi, pengine kwa lugha ile ya demokrasia, manunguniko na pengine uchu wa madaraka na machochezi yanayosababisha vurugu na pengine kusababisha amani kutokuwepo ulimwenguni kote, sio tu Tanzania. Demokrasia mimi sioni hata kwa hao walioianzisha huko magharibi. Na shauri wa Tanzania, pamoja na huo wimbo wa demokrasia wanaoimba duniani, lakini mimi kama askofu mkuu wa kanisa hili na shauri wa Tanzania, huu wimbo wanaoimba, sisi tuchague kuishi kwa utu. Tuchague kuishi kwa utu kutokana na katiba ya nchi. Tuchague kuishi kwa utu kutokana na kanuni na sheria ambazo tuzitengenezea sisi wenyewe kwa namna ya katiba yetu. Mungu anaagiza Wakristo wote waitii dola, kwa maana dola kama taasisi imewekwa na Mungu mwenyewe, sio jambo ambalo halijulikani kwa Mungu. Kwa hivyo ninyi mnaosimamia dola muelewe kwamba dola hiyo imewekwa na Mungu, hamjisimamii wenyewe. Sio mpango ulio nje na mpango wa Mungu kuwa na dola na serikali inayotawala kama tunavyokuwa nayo nchini Tanzania. Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka dola hizo. Serikali ya raia inapaswa kufahamu na kuelewa ipo hapo ilipo kusimama chini ya sheria ya Mungu. Kama ipo sheria yoyote, basi serikali ielewe ipo chini mahala hapo kusimama na kuiangalia sheria ya Mungu ikitekelezwa katika nchi husika. Nikiwa na maana haipaswi kwenda kinyume na neno la Mungu. Ndio maana mahala fulani nikasema mimi sio muumini wa demokrasia, mimi ni muumini wa haki, na pengine naweza nikawa muumini wa utu, kwa sababu nimesema pale awali, hao waliozungumza demokrasia katika mianzo ya kusemea demokrasia ulimwenguni kama Marekani na nchi zingine, bado nikichungulia tawala zao hazina demokrasia. Sisi tunahitaji utu. Hii ndio mimi niliyoisemea hivyo, na nitarudia kuisemea. Mimi ni muumini wa haki na utu na mtetezi wa tamaduni njema na mila nzuri za Kiafrika zisizo na ukakasi wa uchafu. Maana hao wanaozungumza demokrasia, demokrasia zao zimepinda. Wametaka watoto wasikemewe, wametaka wanawake waoane wenyewe kwa kupitia neno demokrasia. Ndio maana mimi leo nakataa kuwa muumini wa demokrasia. Mimi nachagua kuwa muumini wa utu, nachagua kuwa muumini wa Utanzania, nachagua kuwa muumini wa heshima na mila zetu zilizotuzuia ya kwamba hatuwezi wanaume tukaoana. Huko sitaki kuzungumza, lakini naleta hii habari inayotumika wakati mwingi ya kwamba demokrasia, demokrasia, demokrasia. Hebu tutoke ndani au twende mbali kuliko demokrasia ilivyo, tuwe Watanzania wenye utu, Watanzania wenye hofu na Mungu. Hofu na Mungu ni zaidi ya demokrasia. Demokrasia imeleta kelele tu, Maana utu haupo tena. Demokrasia imeleta ugomvi, nani atoke, nani atawale. Demokrasia haina utu. Demokrasia imeleta kelele, watu fulani wamchague mtu fulani atawale na wao wapate kuishi. Lakini kama tuna utu, saa zingine hatutajali nani ametawala kwa muda gani na nani ataendelea kwa muda gani, maana tunachokiangalia ni maendeleo, tunachokiangalia ni utu huo, usalama wa nchi, utulivu wa kutosha. Demokrasia inaleta saa zingine magongano makubwa, chama kifulani kimeshatawala kwa muda mrefu, kitoke, king'atuke na sisi tujaribu. Maana nimesema mimi sio muumini wa demokrasia. Mimi sio muumini wa demokrasia. Saa zingine naweza nikawa muumini wa chama, nachokiona kinafanya vizuri, nikawa muumini wa chama hicho, lakini nisiwe muumini wa demokrasia. Samahani sana, nimekuja na kitu kingine. Demokrasia naiona kama vurugu, huku mtu anatawala, amechaguliwa na watu wengi. Demokrasia inatafutwa, wengine wako chini chini wanaotamani miaka 5 ikiwezekana diwani atoke, kwa sababu ni demokrasia, sio utu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutatembea na utu, tukatembea na utaratibu wa utawala ambao unaangalia pengine mila zetu za kuheshimiana na maendelezo ya utawala ulio mzuri, pengine tukarudi kutawaliwa katika hali ile ambayo tuliangalia wafalme waliachiana kutokana na utamaduni wa mila zao na utamaduni wa utu wa familia zile, tusingefikia huko tunakoelekea. Na mimi sitaki kuogopa, mimi sio muumini wa demokrasia. Mimi ni muumini wa utu. Utu ni muumini wa mila, ni muumini wa uzalendo. Watanzania tungekuwa waumini wa mila, tungekuwa waumini wa utu, tukawa waumini wa uzalendo, tukawa waumini wa Utanzania. Mambo yanayokuja na demokrasia ni mengi, hatuyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana.